Imamu amesoma na sisi tunatakiwa tusome surati al-Fatiha nyuma yake. Wakati gani tutasoma? Mas'alatun khilafia, wanazuoni makhtilafia, kwa sababu hakukuja riwaya kwamba surati al-Fatiha msome wakati fulani. Sawa? Kwa hiyo mtu anaruhusiwa kusoma surati al-Fatiha hata kama imamu anaendelea kusoma sura nyingine, wewe utaendelea kusoma surati al-Fatiha. Wengine akasema surati al-Fatiha imamu ataisoma pale anaponyamaza imamu. Yaani imamu akisema alhamdulillahi rabbil alamin, na wewe unasema alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, na wewe arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, na wewe maliki yaumiddin, ya mpaka mwisho. Wengine akasema akishasema wala dhalin amin, imamu atanyamaza kidogo, awachie nafasi watu. Wengine akasema madhali unasoma surati al-Fatiha, imamu hata kama ameingia kwenye sura nyingine huko, wewe unalazimika kusoma surati al-Fatiha. Hii hakuna neno, hakuna neno.